Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na kuna kitu kinaenda kukombolewa siku ya leo, na ibada ya leo ni fupi sana, inayohitaji wewe ukiri kwa kinywa chako na uyakubali maneno haya. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyosema juu ya Eli katika habari za nyumba yake, tangu mwanzo hata mwisho. Tunaona maandiko yanaeleza kwamba Bwana anaenda kutenda jambo, anaenda kufanya jambo ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Zipo taarifa ambazo unasikia masikio yako yanakuwasha. Pata picha sasa hivi unaambiwa wewe ndio utakayekuwa waziri mkuu wa nchi, masikio yako yatakuwasha. Sikia, yamkini ukaambiwa wewe, pata picha, mzazi wa rais aliposikia kwa mara ya kwanza kwamba mtoto wake ndio rais wa nchi, masikio ya yule mama yake, masikio ya baba yake, masikio ya ndugu zake yaliwawasha, yaliwawasha. Pata picha ambapo unasikia kwamba mtu fulani ambaye ni ndugu yako ama mtoto wako ameshinda labda rotary ya bilioni kadhaa, ameshinda fedha fulani ya bilioni kadhaa, masikio yako lazima yakuwashe. Nakupa tu mfano wa maana ya maandiko haya ya kwamba unasikia ya mahali jambo ambalo linakupa shida, jambo ambalo masikio yanawasha, muujiza ambao Bwana anaenda kutenda ambao sio wa kawaida. Maandiko yanasema Bwana ataenda kutenda jambo, ataenda kutenda jambo katika Israeli. Anasema angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamuwasha. Kila atakayesikia masikio yake yatamuwasha. Kuna jambo Mungu anaenda kulitenda kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwamba kila atakayesikia masikio yake lazima yatamuwasha. Nataka mtu mmoja alipokee hili. Nimekuja kwako ni kwa maelekezo yafuatayo. Nataka mtu mmoja aseme amina mara 7. Utasema amina mara 7. Maana yake ni nini? Ninaamini, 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 ninaamini. Lazima amina ziwe 7, kwamba amen, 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 amen. Unaruhusu Bwana atende jambo kwenye maisha yako, jambo ambalo utakaposikia masikio yako yatakuwasha. Masikio yako yatakuwasha. Jambo utalotendewa, masikio yako yatakuwasha. Mara baada ya kusema amina mara 7, utaachilia sadaka yako ile ambayo moyo wako unakusukuma kuitoa. Kwa namna ambayo umeitikia amina mara 7, utamwona Bwana, utamwona Bwana. Kabla sijamaliza na kuomba, siku moja maisha yangu katika kuhitaji kwangu nilishawahitaji gari. Halafu siku moja naamka tu, mtu mmoja akaniambia, Mungu amenisemesha nikupe gari. Mungu amenisemesha nikupe gari. Siku hiyo hakika masikio yangu yaliniwasha, na haikuwa ni story. Ananiambia kwamba kesho utalipata asubuhi na mapema, na kweli asubuhi yake nikalipata. Nakumbuka nilienda kulichukulia mitaa ya Posta pale, kwa wale wanaokaa Dar es Salaam. Ilikuwa ni pembeni tu kidogo ya pale kituo cha Central pale pembeni. Nisikuamini huyo agent anaambiwa nimetumwa nije nikukabidhi ufunguo huu na gari lako ndio hili. Ameniambia taarifa jana, mtu ambaye sikuwahi kumiliki gari, mtu ambaye sikuwahi kuwa na gari, ila nilitamani siku moja niwe na gari. Nikaambiwa hivyo.
Ninakumbuka nililiwasha gari nikiwa sijui kuendesha. Bwana alinisaidia, nilianza kwenda mbele. Tuwe na tahadhari sana na honi za huko mabarabarani. Kuna wengine yamkini wametendewa muujiza kama nilivyotendewa mimi. Nililiendesha gari nikiwa sijawahi kuendesha wala kufanya driving, na Mungu alinisaidia nikafika mpaka eneo moja linaitwa Ubungo Plaza. Maeneo yale ndio nilikuwa ninapatikana hapo muda mrefu miaka hiyo. Nikafika mpaka pale, najiuliza nimeendesha vipi, na ndio ikawa ndio moja kwa moja nikaendelea hivyo. Baadaye ndio nikajaga kuwa kufanya driving, lakini baada ya kuwa nimeshaliendesha, nimelidrive mwenyewe, kwa sababu lilikuja kwa namna ambayo sikutarajia, sikujiandaa. Yani ningejiandaa ningekuwa na leseni, ningejiandaa ningeenda driving school, lakini mimi nimeenda driving school nikiwa nimelipaki gari nyumbani. Ninaenda na gari kwenda kujifunza kuendesha gari na nikapata leseni nikiwa naenda na gari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu alinifanyia, masikio yangu yaliwasha. Ni wakati wako Bwana kukutendea. Bwana akakutendee, masikio yako yakakuwashe. Haimaanishi kwamba wote wanahitaji magari kama nilivyohitaji mimi, lakini yamkini mwingine anahitaji kitu fulani. Chochote unachokihitaji kwa masikio yako Bwana akayafanye yawashe kwa kile ambacho unakihitaji, iwe ni watoto, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni biashara, iwe ni chochote, Bwana akakutendee muujiza. Iwe ni kwenda nje za nchi, Bwana akakutendee muujiza, masikio yako yakawashe. Nitataka useme amina mara saba. Utasema amina mara saba na kuiachilia sadaka yako. Usiachilie sadaka yako kabla haujasema amina mara saba. Utakaposema amina mara saba ndipo uiachilie sadaka unayosikia ndani yako kuiachilia, unayosikia ndani yako kuiachilia kwa vile ambavyo unatamani Mungu akuhudumie. Twende mbele za Bwana. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kuwa unaenda kufanya jambo kwa mtu wako anayenisikia, kama ulivyoniambia ukasema, sema na watu wako ya kwamba ninaenda kutenda miujiza katikati yao mpaka pale watakapoisikia masikio yao yatawasha. Mungu aliye hai, ninaomba Bwana, watoto wako wanapojiweka wakfu kwa kauli hiyo, watakapoisemea amina mara saba na kuiachilia sadaka yao, Roho Bwana ukaisikia amina zao, na Roho Bwana ukaitakabali sadaka zao, ziwe manukato, zikaiachilia jambo ulilolikusudia ndani yao. Mungu aliye hai, sadaka ikawe ni manukato, ukawawezesha watoto wako kuachilia sadaka zitakazokuwa manukato, harufu njema kwenye kiti chako cha enzi, na jambo lilolikusudia e Bwana kwa watu wako ukaliachilia kwa nguvu isiyo ya kawaida, watakaposikia masikio yao yakayawashe. Mungu aliye hai, ulitenda nami, ulitenda kwangu miaka kadhaa iliyopita, ulinitendea muujiza, masikio yangu yaliwasha kama vile ulivyonitendea mimi e Bwana, maana ni shahidi wa masikio kuwasha. Naposikia taarifa za ajabu za miujiza kutoka kwako Baba, ninaomba ukawatendee na watoto wako hao, kila atakayeamini na kusema amina mara saba na kuiachilia sadaka yake nzuri ya kujigharimu katika kiti chako cha enzi, ukatende jambo ambalo atakapolisikia masikio yake yakawashe. Mungu, mwezeshe mtoto wako huyu kuamini na kujiambatanisha. Mwezeshe mtoto wako huyu kuamini na kujiambatanisha kwa sadaka ya kujigharimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaishika sadaka yako njema baada ya kusema amina mara saba, utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.